Mwongozo wa kujifunza Biblia, Oktoba 25 ya mwaka 2024. Hii ni siku ya Ijumaa. Tunaenda katika kujifunza zaidi. Soma Ellen G. White, Nikodemo, ukurasa wa 145 hadi 154 katika Tumaini la Vizazi Vyote. Nikodemo alichunguza maandiko kwa namna mpya, si kwa ajili ya kufanya mijadala ya kinadharia, bali ili apate uzima katika nafsi yake. Alianza kuuona ufalme wa mbinguni alipojisalimisha kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunapokea neema ya Mungu kwa imani, lakini imani si wokovu wetu, haileti chochote, ni mkono tu unaoweza kumshika Kristo ambaye ndiye dawa ya dhambi. Toba hutoka kwa Kristo kama vile ilivyo msamaha wa dhambi. Kama vile ambavyo Musa aliinua nyoka jangwani, ndivyo hivyo Mwana wa Adamu alivyoinuliwa, na kila mtu ambaye amedanganywa na kuumwa na nyoka anaweza kumtazama akaishi. Tazama Mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana Mtakatifu sura ya 1 aya 29. Nuru inayong'aa kutoka msalabani hufunua upendo wa Mungu. Upendo wake hutuvuta kwake. Tusipokaidi upendo huu, tutaongozwa mpaka chini ya msalaba na kutubu dhambi zile zilizomsulubisha Mwokozi. Halafu Roho wa Mungu huleta uzima mpya kwa imani. Mawazo na shauku zinatiishwa kufuata mapenzi ya Kristo. Moyo na nia huumbwa upya kwa mfano wake atendaye kazi ndani yetu, ambaye huvitiisha vyote chini yake. Halafu sheria ya Mungu huandikwa katika dhamiri zetu na roho zetu. Nasi tunaweza kusema pamoja na Kristo kwamba kuyafanya mapenzi yako, ee Mungu, ndiyo furaha yangu. Zaburi ya 40 na ile aya 8. Maswali ya majadiliano. Swali la kwanza. Yohana Mbatizaji alikuja kuandaa njia kwa ajili ya Yesu. Je, kama ungeipima huduma yake, ungesema imekuwa na mafanikio kiasi gani, angalau kulingana na mtazamo wa kibinadamu? Vile vile, unapofikiria jibu lako, uliza swali hili muhimu. Je, unafasilije mafanikio katika mambo ya kiroho? Swali la pili. Baadaye Yohana Mbatizaji alitamka mashaka yake halisi. Mathayo Mtakatifu sura ya 11 aya 2 na ya 3. Luka Mtakatifu sura ya 7 aya 19. Ni kitu gani kilichosababisha maswali haya na tunaweza kujifunza nini kutokana na hayo maswali kuhusu namna tunavyoweza kuwa na imani katika imani yetu? Swali la tatu. Kwenye darasa, jadili wazo la namna ambavyo mtu kama vile Nikodemo, kiongozi kwenye kanisa la kweli, mtu ambaye kwa hakika alikuwa na ujuzi mwingi, awezavyo kuwa mjinga hivyo kiroho katika mambo ya msingi kabisa. Tunaweza kupata mafundisho gani kutokana na hali hii? Hii ni siku ya Ijumaa, Oktoba 25, na ndiyo tunafikia tamati ya somo hili la 4 robo hii. Mungu akubariki sana na karibu tena.